Yes, uhali gani mwanafamilia wa JAhctive TV, na karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka na kuzizungumza hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia katika channel hii. Asante kwa kuendelea kushare nasi comment yako na maoni yako katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka kupitia channel hii ya JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, kama bado hujawa mwanafamilia, hakikisha unafanya hivyo kwa kusubscribe channel hii ili umejisajili bure kabisa moja kwa moja na kuwa mwanafamilia ambaye utaweza kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinaendelea kudondoka kupitia channel hii ya JAhctive TV. Lengo kubwa na la zaidi ni wewe kuweza kupana kutambulika basi na wanasoka wote kwa kuendelea kupata taarifa za kuaminika na za ukweli kutoka JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, kama ambavyo tumeshuhudia hii leo kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, waliyekuwa msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara akiandika moja ya jambo ambalo limeonekana kushtua watu wengi kweli kweli, kila mmoja akisema sasa ufalme wa Manara ndio unakwenda kuanguka katika soka, lakini pia kunako klabu ya Young Africans. Manara akiandika kwa sasa anafikiria kustaafu katika soka, ni mchezo mzuri, anasema anaupenda, lakini anafikiria kuchukua maamuzi yoyote kuanzia hivi sasa, aidha kustaafu katika kufuatilia ama kujihusisha na masuala ya soka, baada ya wale ambao walikuwa wamewaamini basi kuwa watetezi wake wakishindwa kuonesha namna yoyote ambayo wanaweza wakapambana basi ili yeye aweze kuendelea kupata haki yake ya kimsingi ya kuwa mwanachama wa soka hapa nchini baada ya kufungiwa kwa takriban miaka miwili na faini kali kwelikweli ambayo alipigwa na kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka nchini TFF. Tafahamu kwa sasa ni karibu mwaka mmoja na nusu Haji Sunday Manara hajihusishi na soka, na hii ni kutokana na yeye kufungiwa na kamati ya maadili ya shirikisho la kandanda nchini baada ya kile ambacho kilisemekana basi ni kumtusi rais wa shirikisho hilo Wallace Karia, kumtolea maneno machafu katika fainali ya mchezo wa kombe la FA dhidi ya Coastal Union ambapo wananchi Young Africans walicheza kule jijini Arusha. Lakini arifiwa kwamba Manara alitoa kauli ambazo hazikuwa rafiki mnamo Julai mwaka 2022, na hii ilipelekea basi Haji Manara kuweza kupatwa na rungu la TFF ambalo limemweka kizuizini kwa takriban miaka miwili akipigwa na faini kubwa kwelikweli kuendelea kutumikia adhabu hiyo. Manara amekuwa hajihusishi na soka kwa muda mrefu, hajazungumza na media masuala yoyote ambayo yanahusu klabu yake ya Young Africans, lakini hata masuala kuhusiana pia na timu ya taifa ya Tanzania na masuala yote kuhusu michezo, akiwa amepigwa pini, hatakiwi kujihusisha na media yoyote ama kuzungumza na chombo cha habari kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo ama taarifa kuhusu Young Africans. Lakini licha ya adhabu ambayo ameipewa na TFF, lakini Manara pia kwa kipindi kirefu hatujamuona akijihusisha na masuala hata ya Young Africans. Amepunguza kasi ya kuisemea Yanga katika mitandao yake ya kijamii kama ambavyo alikuwa akifanya hapo awali ama alivyokuwa akifanya huko nyuma, licha ya kwamba alikuwa amefungiwa, lakini kuna aina ya maneno na kauli kauli alikuwa akizitoa kuonyesha support kwa mashabiki, lakini kwa timu yake ya Young Africans. Lakini kwa sasa ameonekana na kimya kirefu, hususan pia kipindi hiki ambacho Young Africans inashiriki katika michuano ya kimataifa. Manara amekuwa akiandika maneno kama kuisupport timu, lakini si kwa nguvu ile ambayo alikuwa akiitumia hapo awali, jambo ambalo sasa linadhihirisha pengine kauli ambayo ameitoa hii leo inaweza kuwa ni kweli anaachana na masuala ya soka ama inakuwaje, kutokana na kasi yake ya kuisemea Young Africans katika mitandao ya kijamii ikionekana kupungua, lakini si tu kasi ya kuisemea Young Africans bali hata kasi ya kulizungumza soka kwa weledi kama ambavyo ilikuwa awali ikionekana pia kupungua. Muda mwingi akionekana akijiposti akiwa anakula maisha katika maeneo ambayo amekwenda kubarizi nje ya nchi, akisema ni likizo yake. Kwa hiyo muda mwingi amejihusisha na masuala personal ya maisha yake, tofauti na vile ambavyo alikuwa akijihusisha na masuala ya mpira na kuisapoti Young Africans katika kipindi kadhaa kilichopita hapo nyuma. Sasa jambo hili limezua sintofahamu ukizingatia pia ikihusianishwa na kauli ambayo ameitoa hii leo Haji Manara katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya kuwa nje ya uwanja akitumikia adhabu yake ya kuto kujihusisha na soka kwa takriban miaka miwili.
Aliyekuwa afisa habari wa Young Africans Haji Manara hii leo Septemba 17 akiwa nchini Uholanzi ambako ameweka kambi kwa kila likizo, basi ameweza kutoa kauli ambayo imeonekana kushtua wengi, hususan wadau wa soka lakini pia mashabiki wa Young Africans, akisema kwamba anafikiria kuachana na maswala ya soka. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara ameandika hivi, namnukuu: "Kwa sasa nafikiria kuachana na mambo ya mpira kabisa, kwa kuwa hata niliowategemea wanisemee na kukemea uonevu huo dhidi yangu uliopelekea kufungiwa kujihusisha na masuala ya soka, na wamekaa kimya. Ni kina nani hajaweka wazi." Lakini anaendelea kusema hakuna haja ya kuendelea kuutumikia mchezo huu ninaoupenda, kwa kuwa wenye mamlaka ya mpira hawanitaki na ni bora niende nikalime shungubweni. Kila nikiuliza nimekosa nini, najibiwa nimemtukana rais, lakini kila nikiuliza ushahidi sipati majibu. Iwapo serikali au chama changu kitaingilia jambo hili, Tanzania itafungiwa na CAF. Kwa Manara ameandika hivyo katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, jambo ambalo limezua sintofahamu kuona kwamba pengine Manara anawaza kuondoka katika ulimwengu wa soka. Je, anaweza kaacha pengo ama itakuwaje? Ndicho ambacho pia watu wengi wanajaribu kukitafakari na kuona kwamba kitakuwaje, vile ambavyo yeye mwenyewe amekiri, basi anaweza akatundika daruga ama akatandika daruga katika masuala mazima ya kujihusisha na soka kwa ujumla, lakini pia katika klabu yake ya Young Africans. Anaamini kabisa vijana wadogo wameshakuwa kama Ally Kamwe, ameshapata experience, ana uzoefu mkubwa wa kuipush Yanga katika mitandao ya kijamii na media mbalimbali. Akaamini kabisa kwamba Yanga inapata support kubwa kutoka kwa Ahmed Ally, kwa Ally Kamwe ambaye amekuwa akifanya makubwa kweli kweli. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba ataweza kuifikisha Yanga katika kule ambako Yanga inatakiwa iende, hususan katika masuala mazima ya media. Sasa jambo kama hili limeonekana kama limemkwaza Manara, na kama unafuatilia vizuri utakumbuka mnamo siku ya Alhamis Julai 21 mwaka 2022, msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Manara alifungiwa kujihusisha na mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka miwili na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 20. Maamuzi ya kufungiwa kwa Manara yalitangazwa Alhamis ya Julai 22 na kamati ya maadili ya shirikisho la soka nchini TFF katika mkutano na waandishi wa habari, ambako kamati ya maadili ya TFF ilibaini Haji Manara alitumia lugha ya vitisho dhidi ya rais wa shirikisho Wallace Karia wakati wa mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la FA kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union uliopigwa Julai 2 jijini Arusha katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Manara alimwambia Wallace Karia kwamba wewe unanifuatilia sana na hii ni mara ya tatu, hunifanyi lolote, huna uwezo wa kunifanya lolote. Hii ni kauli ya Manara ambayo aliitoa dhidi ya rais wa TFF Wallace Karia, jambo ambalo lilifanya basi kamati ya maadili iweze kumkuta Haji Manara na hatia na kumfungia miaka miwili kuto kujihusisha na soka, na ndani yake basi akakutwa na akapewa na faini ya shilingi milioni 20, kwa akatakiwa ndani na nje asijihusishe na soka kutokana na makosa ya kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia. Kwa hiyo hiki kinaonekana kama ndicho ambacho kinaendelea kumsumbua Haji Manara kipindi chote ambacho ameendelea kuwa nje, inaonekana kwamba haridhishwi na hafurahishwi na kimya chake katika soka. Bado anatamani kuendelea kuzungumzia mpira wa ndani na nje, bado anatamani kuendelea kuita media conference, bado anatamani kuendelea kuzungumza na waandishi wa habari, bado anatamani kuendelea kuizungumza Young Africans ambayo iko katika peak nzuri, iko katika nafasi nzuri na inaendelea kufanya makubwa katika msimu uliopita na msimu huu. Manara hajawa sehemu ya kuyasemea haya makubwa ya Young Africans. Bado yeye anaona kabisa nafasi yake katika kuisemea Young Africans ipo, lakini ndio hivyo, hana uwezo ama hana mamlaka ya kuisemea Yanga kutokana na adhabu ambayo ameipewa ambayo itatamatika Julai 21 mwaka 2024. Safari bado ni ndefu ya kuendelea kutumikia adhabu hii, lakini yeye bado anatamani kurejea tena katika ulingo, ila kwa sababu aliyoamini ameshindwa kumsemea, basi amesema ni rasmi atastaafu soka kwa sababu wale ambao amewaamini kwamba wataweza kumsemea wamekaa kimya, basi yeye ni nani ataendelea kung'ang'ana katika nafasi hii? Kwa hiyo pengine Tumeshuhudia Manara akiachana na soka, akiachana na Young Africans na kuendelea na majukumu yake mengine. Na kama Manara ataachana na soka, je, kutakuwa kuna pengo la aina gani ama pengo kubwa kiasi gani ambalo litajitokeza? Hiki ndicho ambacho tunahitaji. Mwanafamilia wa JAhctive TV, utuambie maoni yako kupitia channel hii na kupitia taarifa hii. Share nasi komenti yako hapo chini, tutaitazama, tutaisoma na kuizingatia katika taarifa yetu itakayofuata hapo baadaye. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.